Muulizaji anasema hawa mabanati, yani wasichana wanaovaa suruali au jinzi kisha juu yake wakavaa abaya, je, hivi ni halali? Wakati tunasikia mtu asijifananize na mwanamme, na hili si vazi katika mila zetu, ila ni kuiga mila za wengine. Je, nini hukumu ya vazi hili? Na mwenye kujifananiza na watu huwa ni miongoni mwao. Tena anasema jinzi lenyewe linabana sana miguuni. Jawabu: kwa mujibu wenye ilmu, vazi la mwanamke kisheria linatakiwa liwe pana, ambalo halimbani likaonesha mikato ya miili yake. Pamoja na kwamba linastiri, linatakiwa liwe pana, halimshiki katika mwili likaonesha mikato yake. Vile vile haitakiwi liwe ni vazi ambao wanavaa wanawake wa kikafiri au ni vazi la kiume, kwa sababu mtu hatakiwa jifananize na jinsi nyingine. Mwanamke ni anakuwa mal'un, amelaaniwa akijifananiza na wanawake, na mwanamke vile vile anakuwa mal'una akiwa atajifananiza na wanaume. Vile vile hatakiwi mtu ajifananize na makafiri. Kwa hivyo hii jinsi yamo yote hayo, kuna kujifananiza na wanaume ikiwa linavaliwa peke yake bila ya nguo nyingine. Taban hili abaya halihesabiki, kwa sababu mwanamke anatakiwa avae nguo za stara ndani, halafu juu yake ndio anavaa abaya kwa ajili ya kustiri nguo zake zile ambazo zinaweza kuwa zina mapambo. Kwa hivyo akiwa atavaa suruali bila ya nguo juu yake, yani kanzu, mbali na hili abaya, itakuwa ameshajifananiza na wanaume, na hapo wakati huo anajifananiza na wanawake wa kikafiri. Na vile vile suruali hii ambayo inamkamata itaonesha mikato ya mwili wake, na kwa hiyo itakuwa hakujistiri inavyopasa, na itahofiwa kuingia katika tishio lililokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na wanawake ambao watakuja baada yake, ambao watakuwa wamevaa lakini wako uchi. Wanisaun kasiyatun ariyatun, wanawake ambao wamevaa lakini wako uchi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema wanawake hawa la yadkhulna aljanna, hawataingia peponi, wala yajidna rihaha, wala harufu yake hawataipata, hata ikiwa harufu yake inapatikana kwa masafa ya mbali. Kwa hivyo hili ni tishio kubwa, ndugu zangu Waislamu, wamche Mwenyezi Mungu wanawake hawa. Na kwa kweli baadhi ya wenzangu wameniambia wanameshuhudia wanawake wanaovaa majinzi hawatosheki na hilo, bali wanavaa na abaya ambalo limepasuliwa mbele ili hilo jinzi lionekane, kwa sababu sehemu kubwa ya miguu yao inaonekana kwa vile abaya lao limepasuliwa mbele. Hata ikiwa watavaa abaya ilikuwa likupasuliwa, basi jinzi ilikuwa imevaliwa nguo kama kanzu itakuwa imemkamata buibui hilo au abaya, likipeperushwa tu na upepo likamshika katika mwili, basi bila shaka jinzi na mwili wake ulivyo itakuwa wazi wazi unaweza kuonekana, na kwa maana hiyo itakuwa wamevaa lakini hawakujistiri. Wakati mwanamke anatakiwa avae nguo zake za ndani kwanza za stara, halafu hilo abaya ni kwa ajili ya kuficha mapambo ya zile nguo alizovaa ambazo zimemstiri ndani yake. Lakini kama ni jinsi imemkamata mwili, basi bila shaka abaya halitoficha mikato ya mwili wake inapokuwa limemshika, ikiwa kwa upepo au vinginevyo. Kwa hivyo wamche Mwenyezi Mungu, wanawake wavae nguo za stara, ikiwa ni suruali inavaliwa chini ya nguo, chini ya kanzu, halafu ndo linakuja abaya. Na waache kuvaa nguo ambazo zinavaliwa na wanawake wa kikafiri, kwa sababu hilo pia limekatazwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wajitahidi kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kujiepusha ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakimbilie katika kujipatia Uokovu katika akhira na kujiepusha na maangamivu. Wallahu a'lam.